Naitwa Abdallah Idi Pina, maarufu Pina, na umri miaka 19, mkazi wa Chamazi. Mimi nimetokea mbali sana, sababu mimi nimecheza academy zile. Nimecheza academy na timu ambazo zinaanza kujulikana kidogo. Nimecheza Magomeni City, nimecheza Gulioni FC, nimecheza Jang'ombe Boys, nimecheza na New Boys. Mungu ndo mtoa bahati. Siwezi kusema mimi lazima mtanikuta. Na nategemea Mungu, inawezekana ikawa ni hivyo, pamoja na nguvu za watu ambao wanaonisimamia. Tofauti upo mkubwa sana. Utofauti mkubwa sana. Kwetu mpira hela, hata huku mpira hela, lakini kuna kiwango cha kuzidiana. Na kwetu tofauti na huku. Huko kuna promo nyingi tofauti na kwetu. Narudia tena, labda hiyo ni mipango ya Mungu. Sasa sijajua nitadondoka wapi, kwa sababu ni bado najiamini na mpira ndo kipaji changu. Kwa hiyo hapo tunamwomba Mungu, tunasikiliza. Nitakapodondoka wallahi alam. Ndugu zangu ndo amenishika bana, badilisha upepo, uona kipaji, badilisha upepo, uona kipaji. Ndio imekuwa hivyo. Wako vizuri sana, wananisapoti na wananihangaikia wenyewe, kila muda wananipa moyo. Wako vizuri sana, hawajawahi kuniangusha. Ai. Yaani tangu mwezi wa kwanza nipo hapa. Hapa nimecheza mashindano mawili makubwa ndo nimepata tunzo hizi makubwa, Pepsi na Kabwili Cup. Kabwili Cup ni mpira pamoja na hii tunzo nilipata. Pepsi mechi 4 magoli 12 ambazo ndo umeona mipira hii imepiga hat-trick ya kwanza, hat-trick ya pili, hat-trick ya tatu. Kombe kubwa hili nilipewa na timu yangu, tulichukua kombe. Walinipa mimi bana, hili kaa nalo, kazi kubwa umefanya. Kwa hiyo naomba hili kombe likae kwako. Amenipa hii kombe pamoja na medali. Alinipa Kabwi, ni ya kwake hii kabisa. Hii alinizawadia ya kwake kabisa. Na hii nilichukua Pepsi. Na hii nilichukua Kabwili Cup. Na hii nilichukua hii kutokea Zanzibar hii. Hii nilipata hii na hii ali, na kama sikosei sijui Nyanga kama hivyo alinipa hii. Pamoja na hii ilikuwa ni mchezaji bora. Yaani nilipata tunzo mbili, watu wakasema ai amependelewa. Lakini ni hivyo. Hii mchezaji bora nilipata. Mbali baada ya hizi nikapata na hii tena mara mwisho. Ni hiyo tu. Nacho cha kuambia Wazanzibari wenzangu, Na vijana wenzangu, hata naweza nikasema na vijana wenzangu, unajua hii ni kazi yetu, alafu na sisi tunaweza tukasema ni kioo cha jamii, tunaonekana, si ndio? Kwa hiyo usitegemee kukaa nyumbani tu ukasema tulia nivumilie hapa hapa nitapata, hapa hapa nitapata. Jaribu kuhangaika na upande mwingine. Nawashauri hicho tu vijana wenzangu. Asante.